وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikisha kwanza kuipata salatul maghribi katika sura iliyosuniwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jamaa. Lakini pili, Allah kutuwafikisha katika jioni ya leo kukaa kuizungumza dini, kikazi kitukufu, sehemu iliyotukufu. Basi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Wangapi tumediriki nao sala hii ya maghribi, lakini hawakukaa kwa sababu miongoni mwa sababu walizonazo wao. Leo nimekuja na jambo jipya kwenye masikio yenu. Nimekuja na jambo zito kwenye masikio yenu. Nikatamani baada ya kuiona dunia inavyokwenda, baada ya kuiona jamii ya Kiislamu inavyokwenda, nikatamani nilipopewa taarifa hii ya muhadhara na jopo hili la mashehe, maudhui yangu iwe al-ilmu amana. Elimu ni amana. Kwa kawaida mtu akija kwako kutaka kutunza kitu chake, kile kitu kikikubali kukitunza ndiyo amana, nawe ndiye muaminiwa katika amana ile. Na elimu kisha kuwa ya dini ni amana, mwenye amana yake ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uliyepata ilmu ndiye muaminiwa. Wadhani kwa nini nimeteua mada hii? Tumetazama hali ya watu wa tasawuf, wasufi leo, namna gani wanavyoizungumza dini. Tukatazama hali ya Ansaru Sunna leo, namna gani wanavyoitangaza dini. Tukatazama hali ya masalafi leo, namna gani wanavyoitangaza dini. Tukawaletea maudhui hii adhimu, alilmu amana. Elimu ni amana. Katika sheria Kuna vitu viwili tofauti ambavyo watu wanashindwa kuvitofautisha kati ya al-khilafu wal-iftiraq. Al-khilafu wal-iftiraq. Al-ilmu amana. Khilafu ni nini na iftiraq ni nini? Kwa kushindwa kuyatofautisha haya, Waislamu leo tunaishi mapote mapote, makundi makundi, hali tukiisoma Qur'ani ikituambia wala takunu kalladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Waislamu ninyi, Qur'ani inakwambieni musiishi kama wale ambao walimegamega dini yao, wakaipasua pasua dini yao, hatimaye wakaishi wakiwa makundi makundi makundi. Waislamu hamutakiwi maisha hayo. Baadhi ya watu wa tasawuf leo vipi wanawazungumza Ansaru Sunna na masalafu? Baadhi ya Ansaru Sunna vipi leo wanawazungumza masufi na masalafu? Baadhi ya masalafi leo vipi wanawazungumza wenzao? Alilmu amana, logo yetu ya muhadhara wetu, alilmu amana. Hatuhitaji katika muhadhara huu kuondoka na nembo kwamba sisi ni masufi. Hatuhitaji kwenye muhadhara huu kuondoka na nembo kwamba sisi ni Ansaru Sunna. Hatuhitaji kwenye muhadhara huu wa leo kuondoka na nembo kwamba sisi ni masalafu. Sikiliza muhadhara, sikiliza dini inavyotaka, alafu rudi katika pote lako ukajihesabu, tunakwenda sawa au tunakwenda tofauti na dini. Walaisatil adatu kasharia, na kanuni ilivyo, mazoea yalivyo hayaendi sawa na sheria. Mazoea ni jambo mbali na sheria ni jambo mbali. Mazoea yenu muliozoea, msije mukahukumu kwamba ndiyo sheria. Inatakiwa yale mazoea yenu mukayafanyie comparison katika sheria, yanaendana hayaendani. Hebu tutafute jahazi ya safari yetu hii ya muhadhara huu. Jahazi hiyo itakuwa ikitupeleka mpaka tunamaliza mkondo huu wa bahari. Jahazi yetu itakuwa aya nambari 18 na sehemu katika aya nambari 19 ya surati Al-Jathia. 18, 19 Jathia itakuwa ndiyo jahazi ya safari yetu. Rabbul Izzati wal Jalali yasema, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. 18 sehemu katika 19, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Aya mbili hizi ndiyo jahazi ya safari yetu. Mara nyingi upenda maneno kuyaambatanisha na vigezo, kwa sababu laisatil ada kasharia, mazoea siyo sheria. Mafuriko Yaliyoshuka duniani ya mpasuko wa jamii ya Kiislamu yanawasukuma Waislamu kwenda wasikokusudia. Waislamu wanakokusudia kwenda wakakutane chini ya umbrella ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mafuriko ya mpasuko yanawapeleka kwingine. Kisha Allah amwambia Mtume, kisha ja'alnaka ala shari'atin. Napenda kuwachukua kila mmoja akae kwenye nafasi yake, na somo letu la leo lipo kisheria zaidi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin. Wasomaji wa grama, nikupeni haki yenu. Tanwini iliyoingia hapo ni tanwinu ta'dhim wa tafkhim li'idhami ma yudhkaru fiha. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha ewe Muhammad tumekuweka juu ya sheria. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataka kutuambia sheria ni chombo. Mtume kachukuliwa kawekwa juu ya chombo, ili chombo hiki kinachoitwa sheria ndiyo kimsafirishe kule aendako. Kwa hiyo safari yake inaendeshwa na chombo kinachoitwa sheria, na sheria yenyewe ni sheria bab kubwa, ni sheria adhim. Thumma ja'alnaka ala shari'atin karimatin samha, kisha ewe Muhammad tumekuweka juu ya sheria tukufu iliyotakasifu, haina vumbi vumbi. Wataalamu wa sheria wanatuambia ukianza kuchunguza moja baada ya nyingine katika sheria za dini, kila sheria utaiona ilikuwa ni stahiki kuwa hivyo. Ukiifuatilia deeply utaona kile sheria Allah aliyoiweka ilistahiki kuwa hivyo. Thumma ja'alnaka ala shari'ati, kisha weye Muhammad tumekuweka juu ya sheria ya kipekee kwa utukufu wake. Ni sheria ya kipekee katika ubora wake, ni sheria ya kipekee katika uzito wake. Sheria hiyo yatoka wapi? Minal amri, bayani sasa. Min ya bayani inabainishwa sheria hiyo inatoka wapi? Minal amri, sheria hiyo yatokana na dini hii. Al-amru huna bimaana dini, na ali iliyoingia katika amri ni ali alhadhira. Minal amri, sheria inayotokana na dini hii, sio sheria za kisekula, sio sheria za bunge, sio sheria za organization zenu, bali sheria hiyo iliyo nzito, iliyo kubwa, yatokana na dini hii. Ikiwa sura ndiyo hiyo, nini kinatakiwa? Fattabi'ha. Ukiyajua hayo, ndio maana Mungu akaleta nafaa ufasiha, fattabi'ha, basi sasa fuata sheria hiyo. Tena maneno yenyewe ukiyatazama ni muakada, yamesisitizwa kwa kitendo cha kusema tumekuweka kwenye sheria, tafsiri yake endeshwa na sheria. Kwa nini ije fattabi'iha? Kuonyesha msisitizo wa kuifuata sheria. Maneno yalijitosha. Sasa fattabi'iha, twaja kutilia mkazo umuhimu wa kuishika, kuielewa, kuifuatilia na kufuata vile inavyotaka sheria hiyo. Fattabi'iha. Ikaongezeka taukidi nyingine, wanasema wataalamu, annahyu ba'da al-amri, fattabi'ha wala tattabi'. Annahyu ba'da al-amri ta'kid ma'a al-hasri, wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, na wala usifuate matashi, wala usifuate mizuka ya wale wasioijua sheria hii. Mungu akufanya tahsilul hasil, kwa sababu maneno yashajitosha. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha. Sasa la ya'lamun ilikuwa haina haja ya kusema la ya'lamuna tilka sharia, itakuwa ni tahsilul hasil. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha tumekuweka ewe Muhammad juu ya sheria, kwa maana ya kwamba sheria ni chombo kimpeleke safari yake, na sheria yenyewe yatokana na dini hii, sheria bab kubwa, sheria adhim, sheria standard. Fuata sheria hiyo na wala usifuate matamanio na mizuka ya wale wasioijua sheria. Laisatil ada kasharia. Kuna watu sheria za dini hawazijui, inafika wakati wanawaendesha wasomi kwa sababu yeye ni mwanachama wa kikundi hicho, akiwa ni msufi anataka kumpeleka shehe wake aendeshe na kutafsiri na kutoa taaluma kwa mujibu ya matashi ya mtu huyo, labda kwa sababu ndiye anayemwezesha shehe. Wale wenye pesa matokeo yake wanawaendesha mashehe katika kupindisha sheria, kwa sababu yeye ndiyo mtoa pesa. Fattabi'ha wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Akaalim Mwenyezi Mungu akabainisha sababu kwa nini anatukataza kupitia mtume tusifuate matamanio ya watu wasiojua sheria. Kwa nini? Akaalim innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu hao wasiojua Mungu akikutia katika mbano wa adhabu yake hawatokusaidia lolote. Lazima ufuate sheria. Hawa unaowaendekeza ikifika wakati wa adhabu hawatakusaidia. Wataalamu wanasema katika kanuni khitabun, watu usulu tafsir wanasema khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam, khitabun li jamii ummatihi ma lam yatakhassas. Ukisoma Qur'ani maneno ukiona anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi elewa ndio hayo hayo mwambiwa nyinyi wafuasi wake, endapo kama maneno hayo hayakuja kuwa ni maalumu tu kwa Mtume. Zipo aya zimekuja hizo, maneno ya hapo ni maalumu tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni nini? Maana yake aya hii ya 19, 18, 19 Jathia inatutaka Waislamu tupande. Kama uko pembeni, toka, ingia katika kipando kinachoitwa sharia. Sharia ndiyo inatupeleka tuwe salama kwa mwalimu wa umma Mtume Muhammad. Sheria ndiyo chombo cha kutufikisha salama, ili Mtume siku ya Kiyama apate kutuombea kama tutakuwa na mapungufu kidogo katika ile ashafaatul uzma. Na wala sio mizuka, na wala sio kuburuzana. Alilmu amana, usisahau logo ya maneno yetu, alilmu amana, elimu ni amana. Ikiwa elimu ni amana, hebu kwanza tujue kwani elimu ni nini? Taarifu ni moja kwa watu wa mantiki, taarifu ni moja kwa watu wa usulul fiqhi. Kwa taarifu nyepesi, alilmu idraku shay'i ala ma huwa bih. Tusiende mbali, hatuko darasani. Elimu ni amana. Elimu ni nini? Idraku shay'i ala ma huwa bih. Ukisikia elimu, maana yake ni kukijua kitu katika uhalisia wake.
Ikiwa hii ni maiki, mtu anakuuliza kile kilichokuwa mezani pale Muharram anazungumza wakijua, ukasema najua nini, ile radio call uijui. Unasema najua nini, radio call huijui. Ukisikia elimu, idraku shay'i ala ma huwa bih, ni kukijua kitu katika uhalisia wake. Sasa elimu ni amana. Ulichokifahamu katika uhalisia wake jua ni amana, usikifiche katika jamii. Ukishajua elimu, kuna haja ya kujua kinyume chake. Wabil adidadi tattadhihu almaqal, watu wa mantiki wanasema ile kuwa unajua na kinyume kinyume, basi vitu ndo vinakuwa wazi. Kinyume cha elimu ni jahlu. Walio wengi wanasomeshana aljahlu ni ujinga. Nani kakwambia kwamba neno jahlu maana yake ni ujinga? Sio Kiarabu hicho. Labda kwa maana ya mazoea ndio aljahlu maana yake ujinga, kwa maana ya kimazoea sawa, lakini kwa maana halisi ya Kiarabu haiwezi ikawa kinyume cha kujua ni ujinga. Kinyume cha kujua ni kutojua. Kwa hiyo unaposema aljahlu maana yake ni kutojua ama umbuumbumbu. Ujinga ni tusi. Mtu akikwambia mjinga ni tusi. Ujinga ni kinyume cha ujanja. Hata Kiswahili nacho tufundishane Kiswahili cha kawaida. Kinyume cha ujinga ni ujanja.